Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jimbo langu la Ulanga miaka ya 90 kuna kijiji kimoja kinaitwa Lukande. Kilikuwa kinajulikana Thailand. Yaani Thailand walikuwa wanaijua Lukande kuliko Dar es Salaam. Lakini kijiji hiko mpaka leo hii kimechimbwa madini, yameachwa mashimo tu, hawajanufaika lolote. Sasa hivi sasa chini ya uongozi wao wa mbunge wao kijana machachari, na hakikisha hamna wizi wowote wa madini utakaofanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo langu lina makampuni makubwa ya uchimbaji mawili, Tanz Graphite na Maenge Resource, uchimbaji wa graphite. Maenge Resource ndo tumeitambulisha juzi, inaanza mchakato wa kutaka kuongea na wananchi ili kuwahamisha kufanya malipo. Tanz Graphite ina miaka 6 lakini bado ina ubabaishaji. Wamefanya uthamini wa mali za wananchi mwaka mmoja na mwezi mmoja. Leo hii wanataka kuja kuanza kulipa. Sheria inamtaka ukishafanya uthamini miezi 6 ina expire, lakini wao imepita mwaka mmoja na mwezi mmoja wanataka kulipa. Wanataka kulipa kwa mkataba upi wakati tayari ile tathmini imesha expire? Mheshimiwa Waziri, naomba uje na majibu. Nimewaambia wao wenyewe kuwa uthamini unatakiwa ufanye upya. Manake tukiongea sisi wabunge wanasema wameongea wanasiasa. Tafadhali naomba tusidharauliane kwenye kazi. Wafanye kazi yao na mimi kama mbunge niwatetee wananchi wangu. Na hakikisha hakuna mwekezaji atakayewekeza kwa kukiuka sheria. Na hakikishia wananchi wangu wa Ulanga na wananchi wa Epanko walale usingizi mzuri. Hakuna uwekezaji mpaka wananchi wote wamelipwa haki yao inayostahili kisheria. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ombi lingine la wananchi wa Ulanga. Tunaiomba ofisi ya madini ifunguliwe katika wilaya ya Ulanga kwa sababu tuna madini mengi lakini hakuna afisa madini ambaye anaishi huko huko. Pia wachimbaji wadogo wadogo. Mheshimiwa Waziri, tumeshaongea sana kuhusu wachimbaji wadogo wadogo hasa wa gemstone, nikiwemo na mimi ambaye mpaka leo hii sijanufaika. Madini uchimbaji wake ni kama kamari, lakini serikali unapochimba haiangalii umewekeza shilingi ngapi na umepata kiasi gani. Kwa mfano, nimechimba miaka miwili, nimetumia milioni 100, siku napata jiwe la milioni 20, serikali inataka kodi hapo hapo, haijui mimi nimewekezaje. Ndio maana tunawaambia mtoe semina, yani muwekeze kwa wachimbaji wadogo wadogo, mtoe semina, muwe nao karibu, mtajua matatizo gani wanayapata. Sasa wewe hujui mtu amewekeza kiasi gani, hujui amepata kiasi gani, unaenda kumdai kodi. Kwa mfumo huo hamtopata kodi kabisa. Ndio maana leo hii Mererani mmejenga ukuta sawa, lakini wale wachimbaji wadogo wadogo wanawapiga chenga. Cha msingi ni kuwafanya marafiki. Mkishawafanya marafiki inakuwa rahisi hata wao kujitolea kutoa kodi kwenu, kwa sababu wanakuwa tayari mmeshawajengea mazingira ya ukaribu. Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine nataka kuongelea swala la kujenga ule mtambo wa kuchenjua dhahabu. Serikali ituambie sasa ni lini mtambo huo utakuwa tayari, kwa sababu tunajua dhahabu bado kabisa haijachimbwa Tanzania.